Watu wengi wanapotea sasa hivi, wanafanya mambo yao, hawamjali Mungu. Lakini tunasema siku zote Mungu ndo kila kitu, Yesu ndo kila kitu. Rudi kwa Bwana yako. Haleluya. Watu wanapita wanafanya kazi zao tu, hawamwangalii Bwana. Sasa leo hii ni neno la Bwana limeshuka. Wewe kama jini hapa, wewe kama shetani unashuka hapa. Hakuna ambaye atamshinda Yesu Kristo, Bwana wa Nazareti. Bwana wa Nazareti alimwaga damu kwa ajili ya wewe mwanadamu usiyomfuata yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika sikukuu ya toleo la Bwana, Bwana anasema kila mmoja ambaye hatomuona Bwana ni lazima shetani amepita, lazima tukampe neno. Shetani amepita, lazima tukampe neno. Neno, neno, neno. Shetani. Dada, dada, dada yangu, dada yangu, samahani kidogo. Assalamu alaikum. Samahani. Bwana asifiwe.
Amina milele.
Jamani dada yangu, samahani sana. Nimekuona muda mrefu toka kule unapita, nikasema dada yangu ni mtu ni mrembo, anatakiwa apate neno ili atulie kwenye ndoa, atulie kwenye sehemu nzuri, asikumbane na majini. Nikasema ni lazima dada yangu nimfuate, nimpe neno.
Taratibu basi babangu. Ah!
Haleluya.
Jamani. Oh.
Samahani dada yangu.
Maana sasa unaniombea lakini kama hiyo Biblia unataka kunipiga nayo.
Dada yangu, wewe ni shetani. Wewe ni shetani. Sasa leo ndio upate neno. Kama una matatizo, bila shaka una matatizo. Una matatizo wewe. Unayo matatizo una?
Sina matatizo yoyote.
Hauna matatizo?
Unanionaje puani jamani, unanionaje?
Sawa, nimekuona, ndio maana ni shetani. Dada yangu wewe una nyumba nzuri.
Nayo.
Nyumba nzuri kabisa, gorofa.
Nayo.
Gari.
Gari sina.
Una gari. Hayo moja hiyo tayari tushaipata moja. Nitakuombea utapata gari. Sawa, nitakuombea kabisa.
Kweli?
Kama una mchumba, una mume, tunapiga kwa jina la shetani, aachane na wewe, aje uje kwangu. Haleluya. Hujanielewa?
Hapo sijaelewa.
Ninasema kitu kingine hivi. Unakaa huko, unaishi na nani?
Nakaa huko. Na mume wangu.
Mume wako.
Ndio.
Tayari tushamwombea neno, mume wako ataachana na wewe ndani ya siku mbili tu. Lazima kuache.
Sasa mchungaji, mbona sikuelewi? Mume wangu akiniacha mimi nitaenda kuishi wapi sasa?
Lazima kuache. Wewe ni shetani. Geuka nyuma kwanza tukuone. Geuka nyuma, tuoneshe watu. Wewe ni shetani. Geuka nyuma bado. Wewe ni shetani. Ndio maana mume wako anakufuata. Kuna shetani yupo kwenye mwili wako. Sasa la mwisho, tusipoteze muda. Sikuwa nakwenda huko.
Ndio.
Twende ukapate neno la Bwana. Paki gari langu. Kuna nyumba moja inaitwa Mikumi Lodge. Shuka na ukifanya mchezo shetani atakutafuta.
Eh? We mchungaji nisikilize.
Naam.
Umesema roji, ina maana gesti?
Hapana, Lodge ni neno tu lakini la Kifilipino, lakini maana yake lodge ni kiwanda cha kutengenezea na cha kutoa mashetani.
Ah, hapana.
Utakwenda uende.
Mimi siendi.
Dada, utanivunjia heshima yangu. Utakwenda uende.
Nimekwambia siendi.
Nitakula buti, nitakupiga.
Sasa mbona nyewe wachungaji?
Wewe acha kuita mchungaji, nitakupiga. Unanitania?
Unasema ni mchungaji? Wewe ni mchungaji?
Ndio.
Wewe ni mchungaji.